Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Naomba tuketi. Mwasham Baba Askofu Lazarus Msimbe SDS, Askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, wageni wote waalikwa na wanakongamano kutoka vyuo mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Mapendo daima. Daima kwa matendo. Matendo. Mwasham Baba Askofu Lazarus Msimbe, sasa sijui niseme karibu, namkaribisha mtu nyumbani kwake. Yeye ndo alipaswa watu kukaribisha, lakini kwa sababu ametukuta sisi wenyeji ndani ya jimbo lake, basi naomba nichukue nafasi hii si kumkaribisha Bagamoyo, lakini hasa kumkaribisha katika kongamano hili la 14 la TMCS Taifa. Baba, karibu sana. Mbele yako ni wanachuo kutoka vyuo mbalimbali na majimbo mbalimbali wapatao hadi jana saa 4 asubuhi katika sensa ile ya wanachuo waliohudhuria vijana 1361. Hongereni sana. Kati ya hawa wanachuo wako pia walezi wao ambao baadhi ni mapadri makapelano hapa mbele pamoja nawe. Karibuni sana makapelano. Lakini pia wako watawa wengine ni pia walezi katika vyuo vyetu hivyo, lakini pia wengine ni wanachuo. Karibuni sana watawa. Tunao mafrateli ambao mpaka jana walikuwa 20 kadiri ya namba ambayo tuliipata kutoka Kibosho Seminari na wengine niliambiwa kutoka Iringa. Au pia tunawakaribisha kwa mara nyingine tena. Karibuni sana. Tunao wageni waalikwa kutoka Kenya. Hawa wanahitaji kupata upendeleo ili wasimame waone mwanzoni kabisa mwa ibada ya misa takatifu. May you stand please. Visitors from Kenya. Hawa ni wageni waalikwa kutoka Kenya ambao na wao kule wana KMCS, eh? N wenyewe wanaita NMCS. Karibuni sana. Mwasham Baba Askofu Lazarus Msimbe, kongamano hili linafanyika hapa Bagamoyo kihistoria, wenyewe watasema walioliandaa, lakini sisi tunakukaribisha kwa niaba ya mwenyekiti wa idara ya utume wa walei Baba Edward Mapunda, askofu wa jimbo Katoliki Singida, ambaye alipaswa kuwepo hapa, lakini kutokana na shughuli za kichungaji yeye atachelewa kidogo, na tunatarajia kama si kesho jioni basi asubuhi ya Ijumaa atakuwa pamoja na sisi. Lakini pia tulitarajia awepo pia mratibu wa vijana taifa Padre Adolf Minga, na yeye kutokana na shughuli nyinginezo za kichungaji ameshindwa kufika, lakini kwa hakika kesho asubuhi isipozidi mchana yeye atakuwa pia ameingia mji huu. Sisi wengine basi tumeombwa kuwakilisha idara hiyo, na ndiyo maana basi tuko hapa. Kongamano hili ni la 14 na mada kuu ni ipi? Vijana.
Jana, imani na fursa zinazomzunguka. Jana tulikuwa na vipindi vitatu, kimojawapo kiliongozwa na Dr. Fred Msemwa, mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing. Mada ya pili ilitolewa na Padri Dr. Aidan Msafiri, na mada ya tatu ilikuwa ni taarifa mbalimbali. Sisi tunakukaribisha baba, na kwa namna ya pekee sana, kabla ya kuanza ibada ya misa, tukumbuke jana ilikuwa happy birthday to him. Ndio maana kuweza jana kuja alikuwa inaitwa happy birthday to him. Tutakuimbia lakini mwishoni mwishoni. Uko tayari eh? Maji. Tumemwagia jana. Alafu leo alikuwa anatembea huko, mvua imemnyeshea sana, kwa hiyo ameloana vya kutosha. Tutamwimbia baadaye happy birthday. Atachagua watu wawili watatu kwenye chumba maalum cha kumwagia. Lakini baba askofu, jumuiya hii na familia hii ya wana TMCS imekuombea jana na kukutakia matashi mema, na leo tunakuombea tena katika ibada ya misa takatifu na matashi mema ya kuongeza mwaka mwingine, lakini hasa zaidi tunaitoa ibada ya misa pia kukuombea utume mwema. Karibu sana. Basi pamoja na nia hizo, tujiunge na nia nyingine hizi zifuatazo. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 22 ya kuzaliwa. Nimepishana kidogo na askofu, umechelewa. Na anamuomba Mungu azidi kumuongoza, anawaombea wazazi wake neema na baraka. Na wewe pia happy birthday to you. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wake kutimiza miaka 37 ya ndoa yao, anawaombea upendo na amani. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa neema alizomjalia mwaka 2022, anawaombea jamaa na marafiki baraka na mafanikio mwaka 2023. Kristo mmoja anaomba umoja, ushirikiano na upendo baina ya wanafunzi wote na vyama vyote vya kitume, na pia wafanikiwe katika masomo, kazi na fursa za ajira. Kristo mmoja anamuomba Mungu amponye vidonda vya tumbo vinavyomsumbua. Mkristo mmoja anamuomba Mungu ulinzi katika familia yake, pia ufaulu katika masomo yake. Kristo mmoja anaomba kwa msaada wa Mama Bikira Maria mahusiano mema ili waweze kufikia sakramenti ya ndoa. Mmeiona fursa hiyo eh? Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mwanaye kufanya vizuri mitihani yake, anamwombea utulivu wa Roho Mtakatifu katika hatua inayofuata ya kimasomo. Anamuomba Mungu Mkristo mmoja kwa maombezi ya Mama Bikira Maria amsaidie aweze kujiunga na malezi ya upadri. Imeombwa na Steven Nyamuhanga. Kwa hiyo nyinyi mnaotafuta mlango umefungwa hapo. Kristo mmoja anamuombea mfadhili wake katika masomo yake, afya ya roho na mwili, na aendelee kuwa na moyo wa majitoleo kwake. Pia anawaombea marehemu Januari Magobi, Isa Shabani na Omari Isango, pumziko la milele. Kristo mmoja anawaombea marehemu Huruma, no, marehemu Ermenegildi Renardi na dada yake Anastasia, Mungu awajalie pumziko la amani huko mbinguni. Kristo mmoja anamwombea marehemu Elizabeth Maji Kapasa, huruma ya Mungu na pumziko la amani mbinguni. Kwa ajili ya marehemu wetu na marehemu wote, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Baba Askofu, karibu kuendelea na adhimisho la ibada ya misa takatifu. Tusimame.
Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mashahidi wasio na kosa walitangaza sifa yako, sio kwa kusema bali kwa kufa. Tunakuomba utujalie ili tunapokiri imani yako kwa maneno, tuidhihirishe pia kwa mwenendo wa maisha yetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote. Hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi Baba, Yesu Kristo, mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Neno la Bwana.
Kiitikio: nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Mtakatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, Ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae huko hata nikuambie. Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sikukuu ya watoto watakatifu mashahidi. Hawa watoto wameuawa na Herode kwa sababu ya hofu ya kwamba mtoto aliyezaliwa Yesu atakuwa ni mfalme. Hivi katika kuwaua watoto wale alidhani kwamba amemuua na Yesu. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo makubwa mawili yanayomtesa. Kuna mambo makubwa mawili yanayomtesa mwanadamu sana. La kwanza ni woga, na la pili ni tamaa. Herode aliangukia katika haya yote mawili. Woga ulimfanya atafute nafasi ya kumuua Yesu, na matokeo yake akawaua watoto wengi bila sababu. Herode alikuwa na sababu gani ya kuogopa? Kwa sababu Yesu anazaliwa, sawa, atakuwa mfalme, lakini tangu anazaliwa mpaka aje awe mtu mzima awe mfalme, mbona ni miaka mingi sana. Kwa nini alihofu na akataka kumuua mapema kabisa?
Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu wana woga ambao sio wa lazima, na kutokana na woga huo wanaweza wakawatesa watu bila sababu, pengine hata kuwaua au kuwaumiza. Hofu isiyo na lazima, woga usio na lazima tuuepuke, kwa sababu unaweza kutuletea madhara sisi, unaweza kuwaletea madhara wengine. Jambo la pili linalomtesa mwanadamu baada ya woga ni tamaa. Tamaa ziko kubwa za aina tatu. Kwanza, tamaa za mwili. Pili, tamaa za mali. Tatu, tamaa za madaraka. Tamaa za mwili nazo ziko nyingi. Tamaa za chakula, tamaa za mapenzi, si tamaa za, yaani mwili una madai mengi. Na hivyo mtu asipotawala hizo tamaa za mwili zinaweza kumletea matatizo au kuwaletea watu wengine matatizo. Tamaa za mali, watu wapo ambao wanathubutu hata kumuua mtu mwingine kwa sababu ya kutaka mali yake. Mfano mzuri kabisa, majambazi. Anatamani mali yako, yuko tayari hata kuondoa maisha yako kusudi apate ile mali. Tamaa za mali zinawafanya watu watende dhambi nyingi sana. Tatu, tamaa za madaraka. Wapo watu wanatamani madaraka, wako tayari hata kusababisha vita, watu waangamie, watu wauawe, wafe watu, kwa sababu yeye anataka kuwa kiongozi, anataka kupata madaraka. Na hicho ni kishawishi cha watu walio wengi. Kwa hiyo unaona tamaa hizo tatu zinamsumbua sana binadamu, na anaangukia katika dhambi nyingi sana sababu ya tamaa za mwili, tamaa za mali, tamaa za madaraka. Hivyo Herodi aliangukia tena kwenye tamaa za madaraka. Ameona mimi nitapoteza madaraka yangu kama mfalme, kama wanasema kuna mtoto mfalme atazaliwa Yesu, maana yake mimi nitapoteza madaraka yangu. Kwa hiyo akaua watoto wengi. Ndio maana tunasherehekea sikukuu ya watoto watakatifu, watoto mashahidi, kwa sababu Herodi aliwaua kwa sababu ya tamaa yake ya madaraka. Kwa hiyo vijana, mjifunze namna ya kutawala hizo tamaa. Mjifunze namna ya kuwa na intellectual fear. Tusiwe na woga usio na sababu, utaleta madhara kwa wengine. Na tutawale zile tamaa tatu, kila mmoja anaweza kuzipata kwa wakati huu au ule. Tuzitawale hizo tamaa za mali, madaraka na tamaa za mwili, ili tuweze kuwa na balanced life, ili tuweze kuwa na maisha adilifu. Tutawale hizo tamaa kuu tatu. Kutoka kwa watoto hawa watakatifu mashahidi tunajifunza jambo moja la muhimu sana, kwamba thamani ya maisha haipo katika uwingi wa miaka utakayoishi, bali kile unachokifanya ndicho kitakachokupa thamani ya maisha yako, hata ukiishi kwa muda mfupi.
Thamani ya mtu haipo katika uwingi wa maisha, uwingi wa miaka ya kuishi, bali kile anachokifanya. Mfano mzuri ni Yesu mwenyewe, aliishi miaka 33 tu, lakini kila mmoja anashangaa yale aliyoyafanya kwa muda huo mfupi. Mfano mwingine ni Stefano. Juzi tulisherehekea sikukuu ya shahidi wa kwanza Shemasi Stefano aliyeuawa kwa mawe. Yeye hakuishi miaka mingi, lakini kile alichokifanya kimempa thamani katika maisha yake mpaka ameweza kuwa mtakatifu shahidi wa kwanza. Shemasi Stefano alisimamia yale aliyoyaamini ambayo yalikuwa kweli ni adilifu, yanakubalika. Alisimamia hayo mpaka akakubali hata kufa. Kwa vijana tujifunze kusimamia yale tunayoyaamini, yale tunayoyaelewa kwamba ni ya kweli na ya maana sana katika maisha, tuyasimamie bila woga. Stefano alisema ukweli, alithubutu kusema ukweli kwa Wayahudi kwamba Yesu amekuja si kwa ajili ya Wayahudi peke yao, bali kwa ajili ya watu wote ulimwenguni. Yesu amekuja kuwakomboa watu wote, sio kwa ajili ya Wayahudi peke yao. Ukweli huo Shemasi Stefano aliusema bila kuogopa. Unaona, kwa hayo mawili tu ametengeneza thamani kubwa sana katika maisha yake kwa muda mfupi alioishi. Kusimamia yale aliyoyaamini kuwa ni ya kweli, lakini pia kusema ukweli bila woga. Na ndio mwaliko kwa kwenu ninyi vijana. Simu yenu inasema kijana, imani na fursa. Fursa za kidini ndio hizo, kusimamia yale unayoyaamini na kuyasemea bila woga, kusimamia ukweli bila kuzunguka zunguka. Ukweli ndio utakaotuletea uhuru. Uhuru wa kweli unapatikana katika kuwa mkweli kwako, kwa wenzako na kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo vijana, msimamie yale mnayoyaamini. Msimamie yale mnayoyaamini kuwa ni ya kweli. Vijana, mjivunie imani yenu. Ninajisikia furaha sana kuona kwamba idadi yenu imeongezeka ukilinganisha na ile ya mwaka jana kule Moshi. Mwaka jana nilikuwepo kule Moshi pia. Nadhani 200 au 300 zaidi mmeongezeka. Hii inaonesha wazi kwamba mnakuwa katika imani. Mnakuwa katika imani. Na hivyo basi muonyeshe kweli kwa matendo hiyo imani yenu kwa kuyasimamia yale ambayo mnayaamini kuwa ni ya kweli. Mjivunie imani yenu. Unaweza ukashangaa kijana hana rozari. Vipi mbona mnasema sema wengine hawana? Sio lazima uwe nayo hapa, yani nyumbani, yani sio lazima uwe nayo hapa, yani wengi mmeziacha nyumbani, sio? Yaani kama una hapa wala nyumbani, yani uone aibu. Uone aibu, unajivuniaje imani yako kama huna hata rozari? Na si ajabu umevaa hirizi.
Badala ya rozari umevaa hirizi. Kijana, tutashangaa sana kumwona kijana hana Biblia. Utashangaa sana kuona kijana hana Biblia. Lakini kiatu chake alichonunua ni gharama ya Biblia 3 au 4. Kwa nini ushindwe kununua Biblia, kuwa nayo, kuisoma, ikuongoze, ikuangaze? Sasa utajivuniaje imani yako kama hata nyenzo hizo za kawaida hizo ndogo ndogo huna? Hizo silaha ndogo ndogo huna? Maanake akija shetani anakukata mtama mara moja unaanguka na huna pa kukimbilia. Huna rozari, huna Biblia. Na zenyewe zimesema mmeziacha nyumbani. Mnajivuniaje imani yenu? Utashangaa kijana Jumapili imefika anashindwa kwenda kusali kanisani. Anacheza na simu yake hiyo, WhatsApp, sijui imeingia kwenye email, ameingia kwenye sawa, kama ni masomo una ratiba fulani, kwani uchoki kusoma kutwa nzima? Panga masaa yako mawili ya kusoma, masaa mawili ya kwenda kusali, saa moja kwenda kucheza. Uwe na ratiba. Sasa mtu una ratiba, yani kutwa nzima unachezea chezea tu nani hizi simu janja. Maana umeangalia matusi yale, maana kule, maana yani kutwa nzima inapotea hivi hivi ovyo ovyo tu. Jamani, wewe kweli una utaratibu kweli? Una mpango gani? Kwa hiyo kanisani uendi, unacheza cheza tu. Ujivunie imani yako kijana. Kijana, katika kujivunia imani yako manake utakuwa tayari kuitetea. Unaona vijana wenzako labda wanadhalilisha dini yako au imani yako, umenyamaza tu. Wanatoa mafundisho potofu ya kupotosha kabisa. Wewe unajua vizuri lakini unanyamaza tu. Kweli unajivunia imani yako? Ninyi nadhani wote nyinyi mmepata kipaimara, si ndio? Sasa maana yake mmeimarishwa. Maana yake mnaijua imani yenu vizuri, mnailinda, mnaitetea, lakini pia mnaieneza, kuieneza kwa wengine wasiojua. Hivyo mwito wangu, mwaliko wangu kwenu vijana, mjivunie imani yenu. Ndio wakati huu wa ujana wa kujivunia imani yako. Ndio wakati huu wa ujana wa kupanda mbegu ya imani ambayo itaota, itashika mizizi. Utakapokuwa mtu mzima tayari hakuna mtu wa kukuyumbisha wala kukufanyia chochote. Yani wewe una msimamo, una misimamo mizuri. Ndio wakati huu wa ujana unapanda. Wakati wa ujana huu ndio wa kutengeneza maisha ya utakatifu. Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba thamani yako haipo katika wewe kuishi miaka mingi. Hata katika umri huu wa ujana unaweza ukafanya mambo mengi maajabu. Wapo watakatifu wengi sana vijana. Usije ukasema kwamba mi bwana ngoja mi nile ujana wangu nifaidi ujana wangu mimi bwana. Ndio, yani utapotea moja kwa moja. Unataka usubiri utakapokuwa mzee ndio ukasali. Utasubiri utakapokuwa mzee ndio uende ukaungame. Itashangaza sana kuona vijana wengi wanatenda dhambi tu lakini hawajali wala hawaendi kuungama. Nafasi za kuungama zipo, lakini mtu unaona anakwepa. Yaani hapa somo la kwanza tuliambiwa mtu asijidanganye kwamba hana dhambi.
Na kama umetenda dhambi, hakika unatakiwa kwenda kuungama. Unajua watu wengi wanakwenda kwa wataalamu wa saikolojia kupata ushauri, lakini kumbe amekaa na midhambi kibao, mwaka nenda mwaka rudi. Baadaye unashangaa ameanguka ghafla, eti anasema shetani. Hakuna shetani, midhambi uliyotenda hiyo, dhamiri inakugonga huko ndani, unaweweseka tu. Umeiba, sijui umezini, umetengeneza nini, umeangalia mapornography, yani ovyo maisha yako ovyo, umetukana watu. Yani unakosa amani. Unapokuwa na midhambi mingi ukwenda kuungama unakosa amani. Siku moja unashangaa umeanguka ghafla, watu wanakuja kukupunga upepo. Yani wanasema huyu ni pepo. Pepo gani? Hakuna pepo. Ni midhambi yako tu hiyo. Hutaki kuungama. Kwa vijana, mjivunie imani yenu. Nimesikia kesho kutakuwa na nafasi ya kuhiji, na hapa Bagamoyo ni sehemu nzuri sana ya kufanya hija. Utaratibu utapangwa, mfanye hija. Hija ni pamoja na kusali, kufanya toba, kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu na kadhalika. Mtumie nafasi nzuri sana ya ujio wenu hapa Bagamoyo. Ni sehemu nzuri sana ya hija ambapo Ukristo umeanza. Wamisionari wa kwanza waliingia hapa. Kuna msalaba kule karibu na bahari. Wamisionari wa kwanza, yani dini yetu hii ya Kikatoliki imeingia hapa Tanzania kupitia hapo. Kesho mtumie nafasi hiyo nzuri kwenda kuhiji, kusali, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumshukuru, kufanya toba. Basi niwatakie fursa nzuri ya kusimamia yale mnayoyaamini katika imani yenu, si kwa maneno tu, bali hata katika matendo yenu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Wale waliojiandaa kwa sala za maombi tafadhali wajongee tuanze sala hizo. Tusimame.
Ndugu zangu, tumwombe Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Francisco, ukamuongoze katika maisha yake na umjalie afya njema ili aweze kutuongoza sawasawa na mapenzi yako. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunamuombea askofu wa jimbo letu Rosaria Msinyori Msimbe ili aweze kulichunga na kuliongoza kanisa lako takatifu kwa uchaji na kwa moyo wa upendo. Ee Bwana, Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa uhai na mema unayozidi kutujalia. Tunaomba uzidi kutuimarisha kiroho na kimwili ili tuweze kujifunza mengi yanayohusu wewe. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu, tunaombea walezi wetu wote wanaojitoa kwa moyo kutoa mafundisho mbalimbali yahusuyo imani Katoliki Wetu sisi vijana wa Katoliki tunaomba utupe neema ya kutambua umuhimu wa mafundisho haya ili tuweze kufanyia kazi katika maisha yetu. E Bwana, twakuomba. Tunawaombea watu wote wenye taabu mbalimbali, wagonjwa, wafungwa na watu wenye shida. Mungu uweze kuwafungua katika vifungo vyao ili waweze kukutumikia wewe daima. E Bwana, twakuomba. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaziombea roho za marehemu walioko toharani. Mungu ukawasamee makosa yao na kuwapa pumziko la milele katika makao yako huko mbinguni. E Bwana, twakuomba.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kinafuata sasa kipindi cha sadaka.
Bwana, tunakuomba uvipoke vipaji vya watumishi wako waamini, uwatakase kwa njia ya mafumbo yako wanaokutumikia, na kwa mafumbo hayo hayo uwahesabie haki hata wasiojua, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Mwenyezi wa milele. Ana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wako, pamoja na viti vya enzi na mike na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu.
Hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Lazarus Msimbe na wakleri wote.
Usikilize kwa wema sala za wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Aiwe rohoni mwako. Kwa kuinamiana tupeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Basi wakati wa kukomunika, mapadri watapita huko mliko, kila mmoja abaki pale alipo.
Naomba wale ambao wako kwenye mstari na hawajakomunika wasubiri. Wameenda kuchukua hawa zingine kutoka hapo kwenye kikanisa. Naomba msubiri, wamefuata hostia zingine takatifu. Kwa hiyo msubiri hapo hapo, msimame hapo mlipo. Naomba msimame, msubiri, wameenda kuchukua nyingine.
Kali sana, picha haitoki vizuri. Iko kali sana.
Inabidi waurudie hata jioni, si ndio?
Eh.
Limeshaenda hivi.
Tuombe. Ee Bwana, uwajalie wokovu maridhawa waamini wako waliopokea matakatifu yako katika sikukuu ya watoto mashahidi. Hao ingawa hawakuweza kumuungama mwanao kwa sauti ya kibinadamu, kwa neema umewavika taji huko mbinguni kwa mastahili ya kuzaliwa kwa mwanao, anaishi na kutawala milele na milele.
Amina. Naomba tuketi tupate utaratibu ufuatao. Mapendo daima kwa vitendo. Jipigieni makofi basi. Mhashamu Baba Askofu Lazarus Msimbe, nichukue nafasi hii kwa niaba ya kongamano hili la 14 la kitaifa TMCS kukushukuru kwa maadhimisho haya ya ibada ya misa takatifu. Asante sana. Basi baada ya misa takatifu ambayo itahitimishwa kwa baraka kutoka kwa Baba Askofu, tubaki hapa tulipo. Baba Askofu, mapadri na wale tuliohudumia ibada ya misa takatifu, tutakwenda pale tulipoanzia maandamano. Baada ya kubadilisha mavazi, ndani ya dakika 5 tutakuwa tumefika hapa. Hapa Baba Askofu atatoa ujumbe wake rasmi kwa kongamano hili, na baada ya hapo mtanisikiliza mimi kinafuata nini. Kristo tumaini letu, mapendo daima sana. Baba Askofu, karibu kwa hitimisho la ibada ya misa takatifu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Nendeni na amani.